Leo naona tuna mgeni hapa darasani. Binti, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Chausiku, nimetokea Morogoro.
Kwa maana hiyo wewe ni mhamiaji kwenye shule yetu.
Ndiyo mwalimu.
Okay, karibu sana shuleni kwetu. Mimi naitwa Mwalimu Alex, ndio mwalimu wa zamu wiki hii. Na kila inapofika zamu yangu huwa nachagua msichana mmoja wa kusafisha ofisini kwangu. Mpaka zamu yangu nyingine itakapofika ndo nabadilisha tena. Yule msichana niliyemchagua jana kusafisha ofisini kwangu wiki hii yuko wapi? Nyosha mkono. Kuanzia sasa usiende tena kufanya usafi kule ofisini kwangu. Hiyo kazi mwachie mgeni.
Sawa mwalimu.
Chausiku, muda wa mapumziko njoo ofisini kwangu nikukabidhi funguo za ofisi.
Sawa mwalimu.
Chausiku, unajua kwa nini nimekupa wewe hii nafasi ya upendeleo ya kusafisha ofisi yangu?
Sijui mwalimu.
Nimekupa hii nafasi kwa sababu sitaki mtoto mzuri kama wewe ufagie huko nje kwenye vumbi upatwe na mafua.
Asante sana mwalimu kwa nafasi hii ya upendeleo.
Asante ya maneno pekee haitoshi, Chausiku. Unatakiwa unishukuru kwa vitendo.
Mbona sikuelewi mwalimu, unamaanisha nini?
Usijifanye unielewi, Chausiku. Mi nataka uwe mpenzi wangu na ninakuahidi ukinikubalia nitahakikisha unaishi vizuri hapa shuleni hadi pale utakapomaliza masomo yako.
Kwa kweli mwalimu, mimi ninaogopa.
Unaogopa nini sasa?
Naogopa walimu wengine wakijua si nitakusababishia matatizo.
Hawawezi kujua kwa sababu tutakuwa tunakutana muda ambao unakuja kufanya usafi hapa ofisini.
Kama ni hivyo, bora tu hiyo nafasi umpe mtu mwingine, mimi siwezi.
Sikiliza Chausiku, wasichana karibia wote pale darasani wameweza. Sasa kwa nini wewe ushindwe?
Mi nimeshakwambia siwezi, na ukiendelea kunilazimisha nitakushtaki kwa mwalimu mkuu.
Hebu acha kujifurahisha. Hivi unadhani mwalimu mkuu atakuamini wewe mwanafunzi aache kuniamini mimi mwalimu mwenzake?
Na wewe unadhani mzazi anaweza kukuamini wewe na aache kumwamini binti yake?
Nisamee Chausiku, mi nilikuwa nakutania tu. Kumbe mwalimu mkuu ni baba yako.
Hapana, ni shangazi yangu.